Ndugu zangu wapendwa, sasa hivi tuna kizazi cha usanii cha kujifanya watakatifu na kuigiza. Yaani wanaweza kapita mbele yako. Ndio maana unatakiwa mzazi sasa hivi uwe na akili ya ziada. Yaani wengi wanaigiza, baadaye unakuja kugundua ni too late. Too late. Mtoto anachukua simu yako wewe, anaanzisha mahusiano na mtu. Wewe hujui. Kila saa nakwambia mama, kuna notes nachukua, unajua tunakaribia mtihani. Baadaye kumbe bwana akishamaliza mahusiano yake anamwambia usiandike message kuanzia saa 10, baba amesharudi, nitakuwa au anaweka zip. Unafikiria hatujui? Tunajua. Ndio maana unaambiwa bwana, nyani mzee hafundishi njia za msituni. Anajua mengi. Wakati wazee wamelala wanaona kitu, lakini hata ukipanda kwenye mti huoni. Wameona mambo mengi. Kwa hiyo wazazi, msilale. Dunia sasa hivi ina vitu, inaleta kila aina ya uozo ili kuharibu these angels. Hawa malaika ambao hawajui chochote hao. They are very innocent. Lakini dunia inawapollute, inawamaliza. Na wao hawajui, wanachagua chochote tu. Wanaishia wengine ile hofu ya Mungu haipo, wanaogopeshwa ogopeshwa na story, hadithi hadithi za majini majini, mavitu vitu ambayo hata nini zile movie zao. Yaani watoto wanaangalia movie hata kichwa kiko moto hivi. Unajua zile action movies ni hatari sana. Kwa sababu zinafanya akili inakuwa hivi. Ndio maana unashangaa mtoto anafanya vitu kama hana utulivu. Yaani kila kitu anakutana na mtu hapo nje. Yaani unajiuliza nini? Jamani, dunia hii lazima kuwa makini. Tuwaombee watoto wetu. Tuwaombee. Na nyie wanangu mjue hizi hofu hofu mnazoelezewa na watu. Na kuna baadhi ya wazazi ambao mnamjua Mungu, lakini kutokana na hofu mlizonazo mnawazururisha watoto. Masista huko wameshasema Mungu ni mmoja, ni huyu atumainiwe, lakini akirudi nyumbani kule unashangaa wewe unaenda kumzungusha kwenye vibanda huko vya wachungaji. Hofu, mwanangu umefeli, inaonekana kuna pepo mbaya amekamata akili yako, twende huyo. Masista amesema usije na kitu hapo, lakini watoto wamepewa maya mafuta, sio mamposa, sio kuweka kuficha mafuta mamposa. Hivi kati ya Mungu na mafuta kipi chenye nguvu? Mna hofu kubwa sana. Hivi kwa nini mna hofu kubwa hivi? Kwa nini mnakuwa na wasiwasi kubwa hivi? Wazazi, acheni kuinflict hofu ya imani. Linda sana imani yako mtu anapokutishia tishia. Kuna watu wanatishiwa pia na walevi. Mlevi anakuambia wewe hamna Mungu hapo. Unatishika. Wewe utakuwa na mizimu ya kwenu. Unaanza kujiona. Hofu ni kitu kibaya sana wanangu. Hofu msikubali. Mungu ndiye muumbaji. Hakuna kitu chochote kilichoumbwa na Mungu chenye nguvu kuliko muumbaji. Muumbaji ndiye anapaswa atumainiwe yeye. Hiyo weka akilini saves. Mungu ana nguvu kuliko kiumbe chochote. Huyo ndio ya kutumainia, huyo ndio deliverer. Huyo ndiye atakayekupa amani. Na ndio maana unaambiwa when you are alone, mind your thoughts. Hakuna ibilisi mkubwa kama mawazo yako. Hakuna malaika mzuri kama mawazo yako vile vile. Wengi wanajiumiza kwa mawazo yao wenyewe. Unajinyosha sumu kwa mawazo yako wewe na unajikomboa kwa mawazo yako wewe wewe. Sasa chunga sana unawaza nini. Anayehusika na amani yako ni wewe, sio mtu yeyote, ni wewe. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha kabisa una amani. Hizi hofu hofu. Niwape story moja ya hofu.